Tabora, karibu Toronto.
Naitwa Tumaini Mgaya, afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Tabora. Tumetoa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu. Tumetoa jumla shilingi milioni 273,500,000 kwa vikundi 54, ambapo vikundi vya wanawake 38, vikundi vya vijana 8 na vikundi vya watu wenye ulemavu 8. Lengo letu ni kuona jinsi gani tunawakwamua haya makundi yenye uhitaji yaweze kutekeleza shughuli za kiuchumi ili yaweze kuchangia katika pato la familia na taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Dr. Nelson Shukran, ni katibu wa kikundi cha vijana tunaitwa Vijana Kazi Group. Changamoto kubwa ambayo vijana tunaipata, tunahitimu masomo yetu, tunakuwa na taaluma zetu, lakini tunapata changamoto sana sana kwenye kuanzisha biashara. Na hata kama tukipata bahati ya kuanzisha biashara, uendeshwaji inakuwa ni ngumu. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini mtaji fedha inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo tukaona kwa awamu hii ya sita ya Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuweze kuungana kwa pamoja. Tuko vijana watano, tukaanzisha hicho kikundi, tukafuata taratibu zote na hatimaye siku ya leo tumekuja kusaini mkataba wa kupata huo mkopo wa shilingi milioni 5 kwa kuanzia, ili iweze kutusaidia katika biashara zetu na katika kujikwamua kama vijana. Lakini pia cha kuzungumza ni kuipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya amewakilishwa na mkuu wa mkoa wa Tabora pamoja na mkuu wa wilaya wa Tabora na mstahiki meya wa Tabora na watu wote ambao wamehusika katika swala la mikopo. Kiukweli kwetu sisi vijana ni jambo la kushukuru sana serikali, kwa sababu tunapata changamoto nyingi sana katika kujisimamisha, tukiangalia pia mwajiri mkubwa wa nchi yetu ni serikali. Kwa pale ajira zinapokuwa changamoto, hatuwezi tukaajiriwa wote kwa pamoja, basi inabidi kama vijana tunakusanyika, tunapata mikopo kama hii. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu ameamua sio kwa maneno tu, lakini kwa vitendo kwamba anatoa mikopo kwa vikundi, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanapata mikopo. Kwa neno langu la mwisho kwa vijana ambao wanatuangalia sasa hivi ni kwamba tunapopata mikopo hii tuitumie kwa yale malengo ambayo tumeyaandika kwenye vikundi. Tusifike stage watu wakishapata mkopo wanaanza kugawana, nipe milioni 2, 50,000, elfu ngapi. Mwisho wa siku tunashindwa kuaminika. Hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema miongoni mwa watu ambao wanaongoza kuto kurudisha mikopo ni vijana. Kwa hiyo ni wahase vijana wenzangu Tanzania nzima kote mliko, tukipata hii mikopo tuitumie kwa matakwa ya vikundi ili tuweze kujikwamua katika wimbi la ukosefu wa ajira, tuweze kujiajiri wenyewe.
Kwa majina naitwa Maria Maiga. Mimi napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kutukumbuka sisi wajasiriamali wadogo ambao tulikuwa hatuna mitaji, lakini sasa ametuinua kwa kutupatia fedha za mitaji. Hivyo tunamwahidi kuwa hatutamwangusha, fedha hizi tutaenda kuzitumia katika shughuli zetu za uzalishaji, ikiwa ni pamoja na kuongeza mitaji katika mitaji yetu midogo ambayo tulikuwa nayo hapo awali, hasa katika mkoa wetu wa Tabora. Sisi wajasiriamali tutaweza kuinuka kiuchumi zaidi na zaidi.
Sisi kama halmashauri tunaendelea kujengea uwezo vikundi vya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu ili waweze kutekeleza shughuli zenye tija, na mwisho wa siku mikopo tunayowapa iweze kuwasaidia na waweze kurudisha pia, ili vikundi vingine viweze kunufaika. Lakini kingine cha pili, sisi kama halmashauri ya manispaa ya Tabora tumetengeneza mkakati wa kutengeneza vikundi vya mfano, kila kata vikundi viwili.
Kwa majina naitwa Donatus Rupoli, ni mtu mwenye ulemavu wa macho, lakini ni mjasiriamali, tena mjasiriamali mzuri kweli kweli. Ninafanya shughuli mbalimbali za kibiashara ndogo ndogo katika manispaa yetu ya Tabora. Kuna baadhi ya watu wanaojiita wajasiriamali wakati si wajasiriamali. Wanaingia kuomba mkopo kwa msukumo wa tamaa kiasi kwamba kisha pata mkopo basi anabadilisha matumizi. Yale malengo kusudiwa hafanyi, badala yake anabadilisha matumizi. Ndio maana unasikia alikuwa alijitambulisha kama aliomba kama mfanyabiashara, lakini akishapata pesa anakwenda kununua furniture, aongeze furniture ndani, na wengine wanadiriki hata kuoa mke wa pili ama watatu. Tunapaswa kupatiwa elimu kabla ya kupewa mikopo, kwa mfano kama ambavyo sasa halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora imefanya. Kwa hiyo mimi nafikiri wale wanaopewa bila kutoa elimu yoyote, bila kupokea elimu yoyote, Basi nadhani kwa upande wa pili nao unaweza kulaumiwa kwa jinsi hiyo. Ninatoa pongezi nyingi sana na shukrani nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuendelea kuona kwamba kuna haja ya msingi ya kuzifanya halmashauri ziendelee kutoa mikopo kama hii. Tunamshukuru sana sana sana, lakini zaidi sana tunaishukuru serikali kupitia bunge letu tukufu kwa kutunga na kupitisha sheria inayoruhusu watu wenye ulemavu kukopa mtu mmoja mmoja.
Changamoto kubwa ni urejeshaji wa mikopo hasa kwa vikundi vya vijana. Tumekuwa tuna changamoto kubwa sana ya urejeshaji, lakini changamoto ya pili ni mahitaji makubwa. Bado uhitaji wa mikopo ni mkubwa sana ikilinganisha na uwezo wa hii mifuko. Mfano, kwa robo hii ya kwanza tumepokea takribani maombi ya shilingi milioni 800, lakini sisi tumeweza kutoa kwa awamu hii ya kwanza tumeweza kutoa milioni 273, lakini tumepitisha maombi ya milioni 325. Kwa hiyo tutaona mzigo jinsi ulivyokuwa mkubwa, lakini tutaendelea kutoa kidogo kidogo kadri pesa zitakapokuwa zinapatikana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.